Ubora wa jezi ya timu ya taifa, nadhani hata this time mtaangalia kwamba hamna malalamiko kwenye jezi ya timu ya taifa. Watu wameridhika na rangi na quality. Na quality hiyo hiyo ndio Simba jezi zao zitazokuwa zinatengenezwa itakuwa kwa ubora huo huo za washabiki mtaziona zikitoka. Kwa sababu tunajitahidi tuwe kila mwaka tunaongezeka, tunatoa quality ya juu zaidi. Lakini pamoja na hapo lazima tuzingatie na uwezo wa Tanzania wetu, ndugu zetu wanazoweza kununua. Kwa sababu sasa hivi unaweza ukatengeneza jezi ya euro 35, lakini nani ataweza kununua kwa 70,000 jezi ya replica? Ina maana tunaenda lazima kuwe na control kwamba quality compared to price, bei na ubora wa jezi zinaendana, kwamba mtu apate kitu cha ubora, lakini pamoja na hapo aweze kununua hiyo jezi. Kwa sababu ukimpa cha ubora sana afu hawezi kuinunua inakuwa haina faida. Tunaacha loophole kwa ajili ya jezi fake. Ina maana lazima tuangalie kwamba tutengeneze kitu cha ubora, lakini pamoja na hapo iwepo kwenye bei Watanzania wa kawaida waweze kununua. Kama nadhani nimejibu.
Yeah, mimi tuvuke mto tukikaribia kwenye mto, kwenye daraja. Tumejitahidi sana kwa sababu katika uchambuzi wa tenda tulikuwa tunaangalia vitu vyote pamoja na quality. Hao wote hao walioleta tenda wali supply sample. Kwa hiyo sample ya UHL tuliridhika nayo kwa maana ya quality ya kiwango, lakini of course kuangalia kwamba jezi hii itanunulika, si unaleta kiwango ya hali. Kwa mfano wenzetu wa Umbro Bay walikuwa wanatuambia hakuna Mtanzania wa kawaida angeweza kununua zile jezi. Ingeweza kuleta kwenye soko akaishia kununua watu 2000, 3000. Sidhani kama ingekuwa ni fair kwa wanasimba kuwauzia replica moja ya jezi 70,000. Kwa sababu ukiusema jezi inauzwa 30,000, hebu ushuke kwa sababu kuna kodi, kuna kila kitu, kuna usafiri, kuna jezi yenyewe. Kwa hiyo ukisema hii mbovu unalinganisha na gharama za utengenezaji wa hiyo jezi na kodi na kila kitu. Kwa hiyo tumeamini kwamba wanasimba wengi kwa mwaka mzima basi ataangalia mwaka mzima atapata jezi moja ambayo anaweza akaivaa mwaka mzima na akawa mechi zake zote za Simba anavaa. Kwa hiyo ni jezi nzuri kwa jinsi tulivyoziona zile sample zao, ni jezi nzuri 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 zaidi kuliko za mwaka jana. Hiyo na uhakika. Swali nyingine huko kuweza kulaunch hii kadi. Kwa hiyo mwana Simba yoyote sasa, tukisha launch kesho hii kadi tutawaonyesha features na benki gani, siwezi kusema leo. Kesho saa 7 mchana. Ilikuwa tufanye saa 5, tunaweka saa 7 kwa sababu wenzetu wa benki wametuomba tufanye saa 7 mchana. Kwa hiyo kesho saa 7 mchana ni waombeni tena, tutakuwa na one of the best katika Simba Week, one of the best. La kwanza. La pili pia ni waombeni kwamba mtupe taarifa ingawa tuwe kwenye mitandao yetu ya kijamii, siku ya Jumatatu saa 5, siku moja kabla ya Simba Day, tutaenda kuweka jiwe la msingi kwenye viwanja vyetu vya mazoezi ambavyo vinaendelea kukarabatiwa kule Bunju. Sio kama mmenielewa. Siku ya Jumatatu saa 5 tunawakaribisha Bunju kwenda kuweka jiwe la msingi la ujenzi unaoendelea kule Bunju. Nani atakuwa mgeni rasmi tutawajulisha kati ya siku hizi mbili tatu. Hayo kwa ni matangazo mawili nisema niyaseme kama part ya celebration za Simba Week. Iga ufe, this is next level.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.